Hii mzigo inaitwa Wetangula. Hii mzigo inaitwa Mudavadi, tunaweka chini.
Natembeya iko pale.
Ile mambo mimi nilifanya kule Narok, nikiambiwa niende nifanye tena saa hizi nitafanya.
Nilimwambia my brother Wetangula, tulikutana pale Webuye,
Sitaki kuongea sana.
nikamwambia chungana na hawa watu wengine.
Anataka kufuata maneno yaliyosemwa na governor.
Na msiniambie, oh, Natembeya usimame, wachie Sakaja.
Sisi kama magavana tumekubaliana kwamba tutakuwa tunatembeleana.
Hata mkisema Natembeya sasa enda rudisha watu Mount tumpigie kura, nitaenda kutoa wale ambao walibaki.
Natembeya tafuta pesa, sisi tuangalie nani ana pesa hapo, ule ndume ndio tutaweka mbele na tusonge mbele na rais wa Jamhuri ya Kenya.
Yule kijana wetu wa Kitale, mimi nitatafuta yeye pole pole kama mzee na nisikiza, na tutakaa na yeye na tutasikizana,
Na hii tuseme tawe kwa kabila ingine 2032 lazima Mluhya ingie president pale.
because yeye pia might be in future huko mbele, sio sasa.
Sasa wakati rais wetu alichukua hatamu ya uongozi, wale watu ambao mimi nilitoa kwa msitu amewarudisha.
Eh? Anaweza kuwa fimbo yetu ya kwa mgongo huko nyuma siku hizo zijazo.
Because what I did was the right thing to do. Watu wetu, we have an obligation in this world. Tenda tu mambo mema, wewe nenda zako.
Edwin Rono, wakati mimi naambia watu gavana ni mzuri, we usilie, we tulia, kuja enda tafuta evidence yako pande ile. Huyu mtu ni mzuri na mimi naambia watu yangu hapa.
Nataka tukae na yeye pole pole, tumwambie njia ni hii, gate iko huku, hii gate ingine unakuja nayo ni ya nyuma ya kutoa mbuzi.
Sasa nyinyi hapa Trans Nzoia mnachukia mimi na wale watu ambao nilitoa wanasifu mimi.
Nje zikienda kwa shamba. So tutakaa na yeye pole pole tumuonyeshe njia. That is not a big worry.
Lakini hapa mnaambia watoto, mtoto akikataa kula, amwambia atikula ama tulete Natembeya. Wapi? Nyinyi watu wao mnanifanya hapo vibaya.
Vile Ruto ananyorosha 10, yeye anaenda 10. Na mimi sijasikia gavana akipinga Rais William Ruto.
Tawe ni kukataa, kusema no, kusema hapana.
Si atachukua kutoka Ruto. And let no one recruit you, my people, my community, to hate this governor. This is the only governor we have. Vile watu wamesema, hatuna governor mwingine. Leo hii ukienda kutafuta muhuri ya governor, mimi siwezi enda kwa Chris kwa sababu nilikuwa namsupport. Nitaenda kwa governor Natembeya kwa sababu yeye ndio governor wangu, si ndio?
Tuko na viongozi ambao kule mbele wawili wamekaa kule, wameonekana kwamba wako ndani ya serikali, lakini umuhimu wao kwa jamii hatuoni. Tunaona hawa jamaa kama mzigo ambao tumebeba. Sasa jamii ya Mluhya imesema hii mzigo ambao tumebeba tunataka kuweka chini, yaani kwa ile.
Leaders emerge.
Mzigo inakuchokesha wewe, uchokeshi mzigo. Iko wakati mzigo anasema niweke chini, nimechoka. Ni wewe unasema nimechoka, naweka mzigo wapi? Chini. Sasa hii mzigo inaitwa Wetangula. Hii mzigo inaitwa Mudavadi, tunaweka chini.
Leaders don't emerge. Wananchi create leaders.
Na hii safari imeanza, na hii safari haiwezi kusimama. Itasimama wakati umemalizana na hii maneno. Si ndio? Yaani ukabila kweli? Wakale mnaenda Kapkatetu wakati kimeumana, Wakale wanaenda Kapkatetu kuongea maneno.
Bobosi bali nende khafu niyo bayila khusoko bare khumunanda namwe balapa bafunile bikele khungila ata nekhola khumunanda tawe.
Wamasai wanaenda Suswa. Si ndio? Wakikuyu wanaenda wapi? Limuru. Waluhya tunatafuta labda itakuwa hapa Kapchorwa kwa somewhere. Ili tuongee mambo yetu na tukubaliane vile tutakaa na jamii zingine kama jamii yetu. That's all I'm saying, watu yetu. Hiyo tu. Kwa hivyo tukisema tawe, tawe tunakataa mambo ya umaskini. Tunasema nini? Tawe kwa umaskini.